Jina langu Miriam Mbaga, Mkurugenzi wa Utawala na Usimamizi wa Rasilimali Watu, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Tuko hapa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tukiwa pamoja na idara na taasisi zetu kushiriki haya maonyesho ya utumishi wa umma hapa Dodoma Chinangali. Na mwaka huu tupo na idara ya uhamiaji, magereza, Nida, tunao idara yetu ya huduma ya uangalizi, tunayo kitengo cha msajili wa jumuiya za kijamii ambapo zipo na za kidini hapo vimejumuika pamoja, lakini tunacho kitengo chetu au secretariat ya kuzuia biashara haramu ya kusafirisha binadamu. Kwa hiyo kwa umoja wetu tumekuja kushiriki kuweza kuonyesha huduma ambazo zinatolewa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ili wananchi waweze kujua huduma hizo zinapatikanaje. Kwa mfano, taasisi za kidini au wale ambao wanataka kusajili jumuiya mbalimbali za kitaaluma, za kiuchumi, basi wanaweza wakafika hapa kwenye mabanda yetu na wakapata elimu, wakaona namna gani wanaweza wakajisajili na wakaweza kuhuisha kumbukumbu zao. Lakini kama nilivyoeleza, pia tuna idara yetu ya huduma za uangalizi ambayo hushughulika na kutoa adhabu mbadala. Kwa hiyo wako hapa wakitoa elimu hiyo kwa wadau mbalimbali, wanaweza watu mbalimbali wakaja wakaona namna gani wanaweza kupata huduma kufuatia wale ambao wamehukumiwa zile adhabu katika kuona namna ya kuweza kuwatumia ili kuweza kufanya shughuli hizo za kijamii. Lakini idara ya uhamiaji wanaweza kupata elimu ya passport, na nitoe shime kwa watumishi wa umma na wananchi kwa ujumla wafike waweze kuona namna gani wanaweza wakapata passport, na tutatoa kipaumbele kwa watumishi wa umma wale ambao hawana passport ili tuweze kuwafikia, kuwawezesha nao kupunguza muda wa kwenda kufuatilia kwenye ofisi zetu. Wakija hapa wataelekezwa kwa urahisi kabisa na kuweza kupata huduma hiyo. Lakini tunao Nida pia tunatoa huduma hizo kwa maana ya kujaza fomu na kuelekezwa namna gani wananchi wanaweza wakapata huduma mbalimbali chini ya Nida. Katika maonyesho haya kama nilivyoeleza, kubwa kama kwenye eneo la usajili, wananchi wakifika wataona huduma yetu ya usajili kwa njia ya mfumo. Kwa hiyo kwa kutoa huduma hiyo tumepunguza muda wa wananchi kufika pale ofisini. Ina maana kuna taratibu ambazo tutazifanya kwenye mfumo na akifika ofisini itakuwa ni swala tu la kukabidhiwa cheti chake. Lakini kwenye huduma ya uangalizi kama nilivyosema, fursa hiyo ipo ya kuona namna gani hizo adhabu mbadala zinatolewa, lakini kubwa zaidi kuona na wao wananchi na watumishi na taasisi mbalimbali kuona wao wanatumikaje kuchangia katika huu mnyororo wa urekebu, kwa sababu kwa kuwapa kazi, kwa kuwasimamia, kwa kutambua hilo, basi wao wanaweza kuwa ni wadau wakubwa wa kuweza kurekebisha tabia na mienendo kwa wale wafungwa ambao wamepata vifungo hivyo vya adhabu mbadala. Nawashukuru sana na tunawakaribisha sana Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Tunasema pamoja tunaweza. Asante.